Hatua ya kwanza unayopaswa kufanya kabla ya kuosha nywele zako ni kuziandaa, na ukifanikiwa kuziandaa ipasavyo, basi kazi ya kuziosha ni rahisi sana. Mahitaji unayotakiwa kuwa nayo ni pamoja na maji ya bomba ambayo sio ya baridi wala sio ya moto, yaweke katika chupa yenye uwezo wa kupuliza. Conditioner inayofaa kwa nywele zako, conditioner na sio leave-in conditioner, kwa sababu conditioner ni kama sabuni ya nywele ambayo inasaidia nywele kulainika na uweze kuchana vizuri bila kuumia na kuzuia nywele kukatika. So conditioner ukishapaka, process inayofuatia ni kuosha, lakini leave-in conditioner ukipaka ni kama mafuta ya nywele, so hupaswi kuosha nywele baada ya kupaka leave-in conditioner. Kitana chenye ncha kali kwa ajili ya kupiga mistari, kitana kikubwa kwa ajili ya kuchana nywele, banio vichache na chupio za nywele. Kwanza kabisa, anza kwa kupuliza maji kwenye nywele zako. Usipulize maji mengi, kidogo tu yanatosha. Hatua ya pili, kama nywele zako ni ngumu sana, basi paka conditioner kidogo. Ila kama nywele zako si ngumu sana, ruka hatua ya kupaka conditioner. Mimi binafsi nywele zangu za mbele ni laini sana, lakini nywele zangu za nyuma ni ngumu. Kwa hiyo nitaenda kwenye hatua ya pili ambayo ni kupaka conditioner kwenye nywele zangu za nyuma. Puliza tena maji kidogo kwenye nywele zako. Hatua inayofuatia, anza kutenga nywele zako katika mafungu au mabutu ambayo unaweza kuyamudu. Anza kwa kutumia mikono yako.
I'ma get no be so. Girl, you want capture my soul. I'ma get no be so. Make you one one ball.
Baada ya hapo, tumia kitana chako chenye ncha ndefu kwa ajili ya kupiga mistari na kunyoosha vizuri.
Better, bye.
Unapopiga mstari ikatokea nywele yako ikakwama, basi usiilazimishe kwa nguvu. Fanya polepole, kwa sababu unapotumia nguvu ndo unapokata nywele yako.
Want me, when you want me, I'm in San Francisco, Jammy. When you want me, when you want me, I just flew in from Miami.
Tumia vibanio vyako kubana nywele za nyuma ili zisikusumbue wakati unaendelea na nywele za mbele.
Better, bye, better, better, bye. I'm loose.
Baada ya kutenga nywele za mbele na nyuma, anza process ya kuandaa mabutu ya nywele za mbele. Baada ya kumaliza butu la kwanza, lifunge na kibanio ili lisikusumbue wakati unaendelea na mabutu mengine.
Better done the para. Tonight in Josie, I'm in Josie. Won't call it for one.
Baada ya kumaliza kuzitenga nywele zako, hatua inayofuata ni kuzilainisha, ama kwa Kiingereza tunaita detangling process. Unachotakiwa kufanya ni fungua butu moja, kisha chukua maji yako ya bomba ambayo uliandaa katika chupa yenye uwezo wa kupuliza, puliza kwenye nywele zako.
They want do me, gonna want do me. When you want me, when you want me, I'm in San Francisco.
Sambaza na mkono. Baada ya hapo, chukua conditioner yako ya nywele kidogo, paka kwenye nywele yako. Au watu wengine wanachukua conditioner kidogo, wanachukua na maji, wanaweka katika chupa, wanachanganya and then ndo wanatumia. Watu wengine hawapendi kutumia conditioner moja kwa moja katika nywele, wanapenda kuizimua na maji. So utakavyopenda wewe, kulingana na nywele zako ni ngumu sana ama ni laini sana. Kadri nywele zako zilivyo ngumu, ndo kiasi kikubwa cha conditioner unachohitaji kutumia. Kwa mimi nywele zangu za mbele kwa kuwa ni laini, nitatumia conditioner peke yake, ila za nyuma nitatumia conditioner ambayo imezimuliwa na maji.
I'ma get no be so. Girl, you want capture my soul.
Pulizia tena maji kidogo. Sababu nzima ya kufanya hivi ni kulainisha nywele zako. Anza kuzichambua nywele zako kwa kutumia vidole. Baada ya kuhakikisha kwamba hakuna nywele yoyote iliyojifunga, then chukua kitana chako kikubwa na anza kuchana nywele zako kuanzia hapa chini. Polepole, ukiona una uwezo wa kuchana mpaka mwisho, then unapanda kuelekea juu. Kama ikitokea wakati wa kuchana nywele zako ukagundua bado zinakakamaa ama ni ngumu au bado zinanasa kwenye kitana, Unachotakiwa kufanya ni kuchukua maji yako, puliza tena na paka conditioner kidogo, alafu rudia kuchambua na mkono, alafu tumia kitana. Baada ya hapa, nina uhakika kabisa kwamba nywele yangu imelainika vizuri. Process inayofuata ni kuisuka hii nywele katika butu moja.
When you won't want me, when you won't want me, I just flew in from Miami, Peru, para, Peru, Peru.
Usiikaze sana nywele yako, kidogo tu legeza. Baada ya kumaliza butu lako moja, hatua inayofuata ni rudia process nzima kwa nywele zilizobakia.
Baby ringa, ikija mvua baby mimi nitakukinga, bailando basi pinda, ukirudi kwa nyuma na kukinga. Hayago baby ringa, ikija mvua mama mimi nitakukinga, bailando basi pinda.
Baada ya kufanya hivyo, process inayofuatia sasa ndio kuosha nywele.